Washa.
Mbona hivi?
Ah, basi basi.
Kwa hiyo mtakumbuka hii inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Lakini tuna kitengo cha Social Welfare kinaongozwa na Kamishna Nandera. Kwa hiyo mahusiano yetu na wadau wetu wa USAID mnafahamu, ila kwa upande huu tunao tangu mwaka 2000 tunafanya nao majukumu mbalimbali katika sekta ya maendeleo ya jamii, wakati huu ikiitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wanawake na Watoto. Kwa hiyo sasa tumekuja kuimarisha mahusiano ya gari hii katika kitengo cha kamishna ili waweze kufuatilia. Mtakumbuka tuna makundi ya wazee, watoto, wale wazee wasio na uwezo ambao serikali inawatunza. Tunao wazee karibu 300 katika makao 14 hapa nchini. Kwa hiyo tuna mkamishna msaidizi anayeshughulika na wazee, lakini pia tuna kamishna msaidizi anayedili na watoto, lakini wana kamishna mkubwa. Kwa hiyo tuna mipango mingi inahusiana na hii program. Kwa hiyo leo wamefanikiwa kutupa gari, lakini tunawashukuru katika majadiliano watatuletea gari nyingine. Kazi ya hizi gari ni kwenda field, kwenda huko, kwenda kuwatafuta, kwenda kuwatembelea, kuona makazi yetu, na kazi kubwa kuhusiana na jamii. Kwa hiyo tunao mengi tu, kuanzia kujengeana uwezo sisi na wale ambao tunaongoza. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo, lakini pia tutakuwa na miundombinu, kuimarisha miundombinu. Miundombinu kwa mfano nianze tu kwenye kambi zetu za wazee. Zimejenga tangu 1957, nyingine ziko tangu 36, nyingine na miaka 70. Kwa hiyo tumeongea nao, watatusaidia kile watakachojaliwa. Kwa hiyo tuko katika kuimarisha miundombinu, lakini pia katika malezi ya watoto, lakini pia katika kupanga mambo ya miradi endelevu, lakini pia kuwawezesha wananchi kiuchumi. Kwa hiyo hayo yote mipango tunayo, lakini tunaangalia katika context ya wizara. Hii ni wizara imeanzishwa Januari 2022. Kwa hiyo ndio maana nasema tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kuianzisha wizara hii, kwa sababu sio kama haikuwepo sekta ya maendeleo ya jamii, ilikuwepo, lakini ilikuwa pamoja na Wizara ya Afya. Kwa attention kubwa ilikuwa katika magonjwa, maradhi, usingefikiria mambo mengine. Kwa hiyo kwa sababu sasa tuko solely kwa ajili ya Wizara Maendeleo ya Jamii na Ustawi, na hakika yote haya yatafanyika. Tuna wadau wengi sana, kwa hiyo niombe na wale wadau wengine waje tupange kwa pamoja. Napenda tuifahamu jamii, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiunda kwanza wizara hii. Wizara hii ni ya kimkakati, ni mtambuka kwa sababu inadili na watu katika jamii. Kwa hiyo Dkt. Gwajima ni waziri, mimi ni katibu mkuu, lakini tuna naibu Mheshimiwa Mwanaidi, lakini tuna wakili Amon Pancho. Hivi ninavyosema watu wa kufidi wanakimbizana kuona namna gani tutaboresha makazi ya wazee, lakini tutaboreshaje sasa watoto wale ambao wanakaa katika mazingira magumu. Lakini mtakumbuka pia tumepewa wafanyabiashara wadogo tunaita wamachinga maarufu sana, na wenyewe tunaangalia tunafanyaje. Kwa hiyo lazima tunahitaji usafiri, tunahitaji fedha za mafuta, tunahitaji mipango ambayo inasikika na inatekelezeka. Kwa hiyo leo nimshukuru sana Ifi, ingawa tunapeana mikono kwenye gari, lakini atatoka naye aseme kitu, lakini hawa abiria wangu nao ndio wametufikisha hapa. Kwa mimi nikiwa dereva hapa hamna anayepata ajali, tutafika tu safari yetu ya matumaini. Mungu atubariki, Mungu aibariki Tanzania. Nina imani wote jana mmehesabiwa na zoezi la sensa linaendelea kwa siku 7. Kwa hiyo ambaye hajahesabiwa hakikisha ameacha taarifa nyumbani kwake. Asanteni sana.